Miongoni mwa matarajio makubwa ya taasisi ya uwakala ya vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link ni kuhakikisha Mtanzania aliyesoma vyuo vikuu katika mataifa ya nje anarudi nchini na kuwa chachu ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Hayo yameelezwa na mshauri wa wanafunzi kutoka taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, Bi Janet Michael, akizungumza na Jil TV wakati wa kuwasindikiza wanafunzi wa Tanzania wanaoelekea masomoni nchini Cyprus na Uturuki kwa mwaka wa masomo 2023-2024.
Kama taifa la Tanzania tunawategemea vijana hawa na tunaamini wameenda nchi za watu kwenda kuchukua ujuzi na wataturudishia. Kesho taifa letu litazidi kuwa bora na bora zaidi. Natarajia kuwa na graduation yao baada ya miaka kadhaa hapa nchini Tanzania, lakini tunaamini pia taifa litachukua wataalamu bora kutoka Cyprus na Uturuki ambao leo hii tumewasindikiza. Baada ya miaka kadhaa watarudi na watakuja kulitumikia taifa lao, na sisi tutakuwa bega kwa bega na serikali kuhakikisha wanafunzi hawa wanarudi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mbali na hilo, ameeleza lengo la viongozi wa Global Education Link kuwasindikiza wanafunzi hao.
Wameambatana na viongozi kutoka kampuni hii na watakuwa nao, wataambatana nao katika safari yote mpaka watakapofika vyuoni. Lengo la viongozi kusafiri nao ni kusolve changamoto mbalimbali ambazo aidha zinaweza zikajitokeza katika safari yao, lakini pia kuhakikisha wamewafikisha salama wanafunzi hawa katika vyuo vyao ambavyo wanatarajia kwenda, kuhakikisha wamewafikisha katika accommodations ambazo wanatakiwa kwenda kuishi, kuhakikisha wamewapeleka shuleni kufanya registration na mwisho wa siku kuhakikisha payment zao zote zimekuwa allocated katika vyuo na katika kozi husika.
Wanafunzi nao walipata fursa ya kueleza yale yote walioelezwa na Global Education Link ya kuzingatia kwa kipindi chote watakachokuwa masomoni.
Ametusaidia sana katika kupata vyuo, pia ametusaidia tukifika kule tuwe na nidhamu, tutii sheria za vyuo, tuingie darasani, tusikose vipindi, tufanye mitihani, tuwe punctual, pia tusiassociate na marafiki wabaya, tusiwe wakaidi kufanya coursework za walimu.
Tafuta marafiki wazuri ambao anaweza akaku uplift kimasomo na spiritual. Cha pili, uwe serious na masomo yako. Ukienda kule unafuata ni kusoma, fanya vitu kumpendezesha wazazi wako. And last thing is pray. God first. Always pray.
Bado una fursa ya kupata chuo kikuu kwa vitivo mbalimbali katika mataifa ya nje kupitia taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link.